Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nikushukuru kwa kunipa fursa. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema. Niwashukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Rufiji kwa kuendelea kuniombea dua, hususan katika kipindi hiki ambacho ni kipindi kigumu kabisa kupata kutokea kwa wananchi wa mkoa wa Pwani, hususan wakazi wa Kibiti, Rufiji na Mkuranga. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii kwa kufanya kazi nzuri kabisa katika wizara hii ambayo ni moja ya wizara ngumu kabisa katika nchi yetu hii. Mheshimiwa Waziri yeye pamoja na timu yake wamefanya kazi nzuri na mimi nawapongeza sana. Sisi wananchi wa Rufiji wametusaidia kwa mambo kadhaa ambayo nitazungumza hapo mbele. Lakini pia nimpongeze meneja wa misitu ndugu Mohamed, mkurugenzi yule wa misitu ndugu Mohamed. Nimpongeze meneja wetu wa TFS kutoka kule Rufiji ambaye amekuwa mara zote amekuwa akitatua kero za wananchi wangu. Na mimi namfananisha Profesa Magembe na kanuni ya kwanza ya uongozi iliyowahi kutolewa na Dr. John Maxwell ambaye aliwahi kuandika kitabu chake The Laws of the Leadership. Alisema kwamba personal and organizational effectiveness is proportionate to the strength of a leadership. Na mimi namuona yeye kama ni kiongozi ambaye ameweza kuimiliki wizara hii. Na ninaamini kabisa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati anakuteua aliamini wewe ni mwadilifu na umechapa kazi. Wizara hii ina madudu mengi sana, na kama ungekuwa umeyumba kidogo basi wizara hii kwa kweli ingekushinda mapema sana. Lakini nikupongeze kwa kusimamia ibara ya 26 ya katiba na kumtaka kila Mtanzania kusimamia na kufuata sheria za nchi yetu. Na hii nimeiona kwa sababu wakati wa mjadala wa wizara hii ya Maliasili na Utalii tumeona hoja nyingi zinazoibuka ni hoja zilizopo kwenye Wizara ya Kilimo na Mifugo. Na ni wewe sasa umekuwa kama waziri wa kilimo na mifugo, lakini pia umekuwa kama waziri wa ardhi na umeendelea kuchapa kazi. Na mimi naomba niwakumbushe wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakumbuke kwamba ibara ya 26 ibara ndogo ya pili inatupa mamlaka sisi wabunge, iwapo tunaona sheria yoyote ambayo inasimamiwa na Profesa Magembe, sheria ile inakinzana na matakwa ya nchi yetu tulionayo sasa, basi ni vyema wabunge sasa tukaleta sheria ile ndani ya bunge lako hii tukufu kupitia ibara ya 64 ya katiba ili tuweze kubadilisha sheria ile, na tusimlaumu Profesa Magembe kwa kuwa anasimamia ibara ya 26 ya katiba ya kusimamia na kufuata sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, magazeti mengi ya wiki hii yameandika mambo mengi kuhusu Rufiji, Kibiti na Mkuranga. Gazeti la leo la Citizen limeandika taarifa kwamba why Rufiji residents are reluctant to cooperate over murders. Lakini gazeti la jana ninalo hapa Mheshimiwa Mwenyekiti limeandika taarifa kwamba Rufiji families pain after losing their loved ones. Jana mmoja wa wahanga waliopigwa risasi siku tatu zilizopita amefariki jana. Alipigwa yeye na baba yake, yeye alipigwa risasi ya tumbo na jana amefariki. Na tunamshukuru mbunge wa Kibiti kwa kufanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba mwili ule unafika Kibiti na shughuli za maziko zinaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie katika bunge lako hii tukufu unao wabunge watatu ambao wanaishi katika maisha magumu sana kupata kutokea katika nchi hii. Mbunge wa Mkuranga, mbunge wa Kibiti pamoja na mbunge wa Rufiji. Tunaishi katika maisha magumu sana, na sio sisi tu, hata familia zetu, lakini pia hata wapiga kura wetu wanaishi katika maisha magumu sana. Wananchi wamekonda sana, hawawezi hata kushiriki katika shughuli za maendeleo. Hali ni mbaya sana, na tunaiomba serikali jambo hili kulifanyia kazi haraka, kwa sababu jambo hili linaendelea kutanuka, na jambo hili si dogo kama ambavyo wabunge wengine wanaweza wakafikiria hapa. Wananchi wengi wamekuwa wakihoji maswali, ni kwa nini wabunge hawazungumzi ndani ya bunge? Tunafanya hivi kwa makusudi kabisa, lakini tunataka wananchi wetu wajue tunafanya kazi kubwa kuhusiana na jambo hili. Lakini yako mambo sisi hatuwezi kuyazungumza kwenye bunge hili. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, wananchi wangu wa Ikwiriri wanakushukuru sana kwa kufika kujionea familia ambazo ziliathirika, ambazo waume zao wamepigwa risasi na kufariki. Wananchi wangu wanakushukuru sana. Lakini nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali isikie na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ajue kwamba mambo haya yanayotokea hayatokei kwa bahati mbaya. Mambo haya yana root cause. Mambo haya yamepangwa. Mambo haya yanayotokea Rufiji, Kibiti na Mkuranga ni mambo yaliyopangwa na yana root cause. Tunataka serikali ijue hilo. Yako mambo mengi, zipo chuki nyingi ambazo zimejengwa kwa wananchi. Zipo chuki nyingi, yako mambo mengi ambayo yalifanyika yanatoa kero kubwa kwa wananchi. Ndio maana hata gazeti la leo lilipoandika taarifa hizi mimi sijashangaa sana, kwa sababu ninajua kwamba yako mambo ambayo serikali sasa inapaswa kuyafanya na inatakiwa iyafanye sasa, wala isisubiri, kwa sababu jambo hili ni kubwa na linaendelea kutanuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba katika miongoni mwa mambo ambayo sisi tunaendelea kumpongeza rais wetu ni tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2017 Rais Dr. John Pombe Magufuli baada ya kufanya kikao chake na Waziri Mkuu wa Ethiopia alikubali kuwasaidia Watanzania kwa kukubali sasa kuonesha dhamira ya kujenga Stiegler's Gorge iliyopo kule Rufiji ili wananchi wetu waweze kupata umeme wa uhakika, kwani tunaamini kabisa miongoni mwa kero kubwa za wananchi wangu ni kutokuwa na umeme kwa takriban miaka miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni mwaka wa pili sasa wananchi hawana umeme wa uhakika, mwaka wa pili. Sasa hizi ni miongoni mwa kero kubwa ambazo wananchi wangu wanazo, na leo ninazungumza kwa uchungu kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti. Kero hizi, muunganiko wa umeme ni kilomita 8 tu, lakini Waziri wa Nishati na Madini ameshindwa kutuunganishia umeme kwenye Grid ya Taifa kwa miaka miwili. Wananchi wa Kibiti, wananchi wa Rufiji pamoja na wananchi wa kutoka kule Kilwa hawapati umeme wa uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili na tunaamini kabisa kwamba uzalishaji wa umeme kwa kwenye Stiegler's Gorge utasaidia upatikanaji wa umeme katika maeneo mengine. Hiyo ni miongoni mwa kero kubwa tulizonazo, kwa sababu tatizo hili ni kero kama nilivyosema. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo tatizo la barabara ambayo Mheshimiwa Rais amekubali kutujengea barabara yetu ya Nyamwage kwenda Utete, na mimi naomba nimpongeze na naomba wananchi watambue kwamba kero hii ya barabara imepatiwa ufumbuzi. Nasema haya kwa sababu ya kiini cha tatizo tulilonacho. Wananchi wanalalamika sana na tuna sababu kwa kweli ya kwa nini tuendelee kukaa kimya. Nikuombe Mheshimiwa sasa Waziri wa Maliasili na Utalii, nirejee kwako sasa Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii. Zipo kero katika maeneo yetu. Kwa mfano katika kata ya Kipugira watu wako wanaweka GPS kwenye nyumba za wananchi wetu. Wanaweka GPS, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikumbushe wizara yako kwa kusimamia katiba. Ibara ya 16 ya Mheshimiwa Mwenyekiti ya katiba inatoa uhuru wa faragha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swali hili nilimuuliza naibu waziri wa Maliasili na Utalii, ni kwa nini wizara yako inaweka GPS kwenye nyumba za wananchi wangu? Wanavunja ibara ya 16 ya katiba ambayo inatoa haki ya faragha, ambayo kila mwananchi anayo haki ya kuenjoy haki ya faragha. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, ukisimama hapa unipe majibu kuhusiana na jambo hili, ni kwa nini wizara yako sasa inakiuka ibara ya 16 ya katiba. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe Mheshimiwa Waziri akisimama hapa atuelezee tarehe 9 mwezi wa 9 Waziri Mkuu alifika Rufiji na katika maeneo aliyokwenda ni pale Utete, na alijionea wananchi walikuwa na malalamiko mengi sana. Upo msitu wa kale ambao wananchi wa Utete pamoja na Chemchem wamekuwa wakiutumia kwa kilimo kwa miaka mingi sana. Mheshimiwa Waziri, naomba nikukumbushe, nafahamu kuna tamko la Waziri Mkuu la upimaji upo wa maeneo yetu, lakini tukumbuke kwamba michoro ya awali ambayo wizara yako inatumia ni michoro iliyochorwa na wakoloni mwaka 1936. Nikuombe Mheshimiwa Waziri utambue dhamira ya wakoloni ya kuchora michoro ile ni kwa sababu population ya Tanzania ilikuwa bado ni ndogo. Wakati ule wa mkoloni tulikuwa tunazungumzia population ya watu milioni 8 mpaka milioni 10. Lakini leo hii Mheshimiwa Waziri tuna watu zaidi ya milioni 55. Na Rufiji wakati ule tulikuwa tuna watu ambao walikuwa hawazidi hata 20,000, 30,000. Lakini leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza tuna wananchi zaidi ya 200,000. Nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti ulisimamia hili, lakini hii ni pamoja na kata yangu ya Mbwala katika vijiji vya Nambunju pamoja na Kitapi. Maeneo haya yote wizara yako imeanza kuyapima upya na wizara sasa inachukua maeneo yote ambayo wananchi walikuwa wakiishi na kutaka kuyafanya maeneo yale ya misitu. Nikuombe Mheshimiwa Waziri uzingatie hili, kwani ukichukua maeneo haya wananchi hawatakuwa na pakwenda kabisa. Nikuombe ulisimamie hili. Lakini kuna jambo lingine kuhusiana na hotel levy. Mheshimiwa Mwenyekiti, kodi hii ya hotel levy ambayo imekuwa ikitolewa kwenye nyumba za kulala wageni, Mheshimiwa, kodi hii ni kero kubwa sana. Tukuombe sasa wizara yako iweze kuiangalia, kulipitia, kwani wananchi wanaomiliki nyumba hizi za wageni wanalipa 100,000 ya leseni halmashauri, lakini pia wanalipa hii hotel levy. Wakati huo huo wanalipa tena kodi ya mapato TRA shilingi 560,000. Wakati huo wanalipa hotel levy, wanalipa tena leseni, wanalipa gharama kubwa sana. Wananchi wangu kuanzia Jaribu mpakani kwenda moja kwa moja Kibiti mpaka kule Mkuranga na Rufiji wanalalamika sana kuhusiana na kodi hii, na nikuombe Mheshimiwa Waziri basi muweze kuiangalia na kuweza kuona namna gani mtaweza kuitatua swala hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija pia katika swala zima la mahusiano kati ya wizara yako na wananchi wetu wanaozunguka vijiji, nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri sasa ukija kujibu hapa ueleze mkakati wako wa
Asante.
Kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi sote kuwa wazima wa afya ili kukabiliana na majukumu yetu pamoja na kazi zetu za ubunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili naomba fursa hii nichukue kukushukuru wewe mwenyewe binafsi kunipa nafasi angalau nitoe mchango wangu katika wizara hii muhimu sana katika wilaya zetu za Malinyi, Ulanga na Kilombero. Mheshimiwa Mwenyekiti, Niomba pia nafasi hii niitumie shukurani kwa wabunge, wakazi wa Malinyi, wakazi wa Morogoro na Watanzania nzima kwa ujumla, ndugu, marafiki na majirani kwa pole, salamu za rambirambi na dua kuhusu kifo cha mzazi wangu Mzee Hussein Mustafa Mponda. Lakini tunajua fika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu leo utajikita kwenye eneo moja tu kubwa ambalo kutegemea hotuba ya waziri imezungumzia idara ya wanyamapori na dhana ya ushirikishaji jamii katika uhifadhi wa wanyamapori na ardhi oevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ambayo inajikuta na migogoro inajitokeza baina ya hifadhi, mapori tengefu na mapori ya akiba na vijiji vinavyopakana ni hasa imetokana na mabadiliko ya sheria ya wanyamapori 2009, ambapo kwayo mabadiliko yale yalipofanyika, serikali walipewa maelekezo wafanye mambo mawili. La kwanza, watafiti kama kuna uhaja, kama kuna ulazima wa uendelevu mapori tengefu, kwa wakati huo ilikuwa 42. Lakini la pili ni kurejea mipaka ya mapori tengefu au hifadhi, kwa sababu sheria ya zamani ilikuwa inawaruhusu wakazi wa maeneo yale kutumia mapori yale.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.